Kiongozi na viongozi wengine wote ndani ya hili taifa. Asubuhi ya leo tunamwinua Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli, tunamwinua juu mno kuliko marais wengine wote. Tunakushukuru kwa ajili ya hekima ya ajabu ambayo umeiweka ndani yake. Asante kwa ajili ya nguvu za ajabu ambazo umeingiza ndani yake. Tunakushukuru kwa kuwa yeye ni kao lako, maana kila anachoongea Shukrani ambazo unainua wewe mwenyewe. Baba, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia Bwana. Hebu washa kwa sauti kubwa, washa kwa sauti kubwa. Washa, washa, washa. Washa, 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 washa. Baba, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana, asante kwa ajili ya amani na utulivu, asante. Barikiweni Bwana, wapendwa Bwana. Barikiweni Bwana, asante. Tunakuhimidi, tunakusimulia. Ni Mungu mzuri unayestahili kuabudiwa. Shukuru, shukuru. Imekuwa, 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 imekuwa. Sema MUNGU BABA, tunakushukuru kwa ajili ya taifa tunalikomboa na kuliweka kwenye kiti cha agano jipya, tunalipatia moyo wa agano jipya. Asante kwa kuwa wewe mwenyewe umelitakasa kwa damu ya msamaha. Utukuzwe, ubarikiwe, kwa kuwa taifa hili halitaanguka kama Adamu alivyoanguka, kama vile kanisa lisivyoanguka tena kama Adamu wa kwanza alivyoanguka. Basi kanisa na taifa nasi hatuanguki tena milele na milele. Tutatembea na wewe MUNGU BABA ili tuweze kuyatenda uliyoyakusudia ambayo hajawahi kuonekana. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako. Inua mkono mbele, sema MUNGU BABA, napokea saa ya neno, niko tayari kufundishika kwa jinsi ambayo unataka wewe na kwa lile ambalo umelikusudia wewe mwenyewe kwa damu yako. Imekuwa hivyo. Naomba ukae. Ikiwa ni makubwa ya kutisha, namshukuru Mungu kuwaona na wakaribisha nyumbani mwa Bwana tena. Namshukuru Mungu kwa ajili ya furaha mlionayo. Ninamtukuza Mungu kupita kawaida kwa ajili ya lango la leo. Umekalia kiti cha agano jipya, una moyo wa agano jipya, una ushindi mkubwa kabisa. Leo tunajifunza kilele cha ibada ya agano jipya kuwa ni MUNGU BABA. Kilele cha ibada ya agano jipya ni MUNGU BABA. Kilele cha ibada ya agano jipya ni MUNGU BABA. Sasa kabla sijafika hapo, nataka kwanza nikutajie mistari kadhaa ambayo utaiandika mingi tu, alafu baadaye nitakupa ufunuo wake. Haya, anza kuandika sasa. Andika Mwanzo 1:27. Mwanzo 1:27. Hapo utamkuta MUNGU BABA, Mungu Mwana na Mungu Roho. Andika hapo, yuko MUNGU BABA, Mungu Mwana na Mungu Roho. Andika pia Mwanzo 3:22 mpaka 24. Hapo pia utamkuta MUNGU BABA, Mungu Mwana na Mungu Roho. Lakini pia andika Yohana wa kwanza 5:8. Yohana wa kwanza 5:8. Hapo pia utamkuta MUNGU BABA, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Andika Mwanzo 12:1 mpaka 3. Hapo hapo uandike na Mwanzo 17:1 mpaka 7. Yaani Mwanzo 12:1 mpaka 3 iandike pamoja na Mwanzo 17:1 mpaka 7. Hapo utamkuta Mungu wa Ibrahimu. Usiseme Isaka na Yakobo. Subiri kwanza. Andika tu Mungu wa Ibrahimu. Ukienda Mwanzo 26:3 mpaka 5, Mwanzo 26:3 mpaka 5 utamkuta Mungu wa Isaka. Ukienda Mwanzo 35:9 mpaka 15, Mwanzo 33 utamkuta Mungu wa Yakobo ambaye alimkemea Laban asije akamgusa nani? Yakobo wakati amekimbia baraka zake. Ukienda Kutoka 6 mpaka 6:2, Kutoka 6:2 utamkuta Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo akitambulishwa na nani? Na Mungu Baba mwenyewe. Kutoka 6:2 utamkuta Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani? Na Yakobo. Lakini pia hapo utamkuta Mungu Mwenyezi. Hapo pia kuna Mungu nani? Mungu Mwenyezi. Ukienda pia sasa hiyo Kutoka 6:2 iandike pamoja na Kutoka 3:3 mpaka 10. Kutoka 3:3 mpaka 10 uiandike pamoja na Wafalme wa Kwanza 18:36 mpaka 38. Mistari mitatu iandike pamoja. Nimesema Kutoka 6:2, Kutoka 3:3 mpaka 10 na Wafalme wa Kwanza 18:36 38. Hapo unakuta Mungu wa Ibrahimu, Isaka na nani? Na Yakobo. Sawa eh? Nataka uone jinsi ambavyo kulikuwepo na Mungu wengi eh? Manake wote hao wana nafsi, moyo na nini? Na roho. Sawa eh? Haya. Alafu ukienda katika Daniel 6:25 mpaka 28.